Mpenzi mtazamaji wa The Nyaso Channel sambamba na mshabiki wa The Nyaso Film Entertainment, basi leo hii nimetembelea familia ya Mr. Boaz akiwa sambamba na mke wake wakiwa wanatarajia kufanya tukio la sherehe yao, sherehe ya kumkaribisha mke wake ikiwa baada ya kufanya sherehe ya ndoa mkoani Dar es Salaam. Leo ameamua kumleta mkoani kwao Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Kwaga, ili kumtambulisha kwa ndugu na jamaa. Bwana Boaz, habari za masiku?
Naam, namshukuru Mungu.
The Nyaso Media inakukaribisha ili uweze kuambia watazamaji tukio hili linahusiana na kitu gani. Karibu sana.
Amen. Kwa majina naitwa Boaz Gwanko. Naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki kwenye tukio ambalo linakwenda kufanyika muda si punde. Kama mnavyoona tayari tumeshajiandaa kwa ajili ya tukio lenyewe. Ni kwamba nia ya tukio tunakwenda kuazimisha misa takatifu nyumbani kwetu, nyumbani kwa babangu na mamangu, pale nilipozaliwa, pale nilipokulia. Sambamba na hilo ni kwamba tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2016 ilikuwa ni tukio kubwa la mimi kufunga ndoa mimi na mke wangu. Nikaona ni vyema niongozane na mke wangu ambaye anaitwa Evelyne, ni mke ambaye nimefunga naye ndoa, na bahati nzuri tayari tumeshapata zawadi Paydon, mwanetu anaitwa Paydon. Kwa hiyo leo tutakwenda kushiriki na familia hapa mkoani Kigoma, kijijini kwetu Kwaga, tufurahi na ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kufurahi pamoja kwa ajili ya maazimisho la shukrani kwa ajili ya mimi Boaz pamoja na mke wangu, tukiwashukuru wazazi kwa maombi, lakini pia tukifurahi pamoja mimi ndugu na jamaa na marafiki kwa wale ambao hawakuweza kufika kwenye harusi yetu jijini Dar es Salaam. Nikushukuru sana mtangazaji.
Asante sana Mr. Boaz.
Ndio.
Boaz anaonekana na upendeleo sana huyu jamaa. Tumesikia sauti yake lakini upande wa pili hatujasikia. Shemeji, hebu nipende tusikie sauti yako japo watazamaji waweze kusikia unatarajia nini katika tukio hili ambalo tunatarajia kwenda kulifanya muda si mrefu.
Asante, nashukuru. Naitwa kwa jina naitwa Evelyne Paul. Mimi ni Msukuma. Kweli ninayo furaha kuwa katika familia hii, kuwa pamoja katika familia hii. Katika sherehe hii ninayotarajia ni furaha, wala sio kingine. Amani ikatawale katika sherehe hii. Basi ni hayo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tunaazimisha ibada ya misa takatifu. Wenzetu wana wa familia hii wameleta furaha nyumbani kwa kukumbuka siku yao ya kufunga ndoa, na pia tutakuwa na azimisho la ubatizo. Lakini kabla ya kuendelea na ibada hii, tukiri makosa yetu tupate kustahili kuazimisha mafumbo matakatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako na hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Heri mumewe akipata mke mwema, hata jumla ya siku zake zitakuwa maradufu. Mwanamke hodari humfurahisha mumewe, naye ataitimiza miaka yake katika amani. Mke mwema ndiye tunu bora, mcha Bwana atatunukiwa huyo kifuani pake. Kwamba mtu ni tajiri au kwamba masikini, moyo mwema humwia siku zote uso wa kuchangamka. Mwenye neema humpendeza mumewe, na maarifa yake yatamnenepesha. Mwanamke mtulivu ni tunu ya Bwana, wala hakuna badala ya mtaalamu. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya neema, tena roho ya utauwa haina bei. Kama lilivyo jua kunapopambazuka katika mahali pa Bwana palipo juu sana, ndivyo ulivyo uzuri wa mke mwema katika madaraka ya nyumbani mwake. Neno la Bwana. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai.
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Neno la Bwana. Sifa kwako, Kristo. Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwake mwake mrakomeye. Ningependa mzazi wa familia hapa aeleze kwa nini kwanza tuko hapa, alafu niendelee na mahubiri. Karibu baba wa familia.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote ninawashukuruni kwa kushirikiana katika ibada hii ya utambulisho wa kijana wetu anayemtambulisha mwenza. Hivi mnavyoona pale, walifanya sherehe huko Dar es Salaam, lakini haikuwa vizuri kwao, ikaonekana nao warejee katika familia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru Baba Paroko na uongozi wa kanisa kwa namna nyingine ya maandalizi ya sherehe hii.
Hivyo ndugu zangu, kwa kweli ninashukuru, sina mengine ya ziada ya hapo. Asanteni sana, karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi alikuwa anaelezea mzee. Kwa hiyo sasa wao na wao watueleze kwa nini tuko hapa leo hii mahali hapa. Eti muangalie.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Boaz Anthony Gwanko kama alivyotambulisha baba yangu, lakini ameongeza na Manyanda. Niko hapa kwa ajili ya kumtambulisha mke wangu nyumbani, ikiwa ni kama utambulisho. Ndoa tulifunga tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2016. Kwa hiyo ni kwa kuwa nilifungia Dar es Salaam, na Dar es Salaam lilikuwa ni eneo la utafutaji, lakini kule kuna ndugu jamaa na marafiki ambao nilikuwa nao, nikaona ni bora nifungie kule, lakini nyumbani nikafanye sherehe kwa ajili ya utambulisho wa mke wangu, ikiwa ni kutoa shukrani za maombi na heshima kubwa kwa kijiji na wanafamilia na ndugu kwa pale nilipozaliwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa jina la mke wangu anaitwa Evelyne Paul. Kama baba alivyosema, ni mkabila, ni Msukuma, lakini naamini Wasukuma mnawapenda sana. Kwa hiyo naomba niishie hapo, lakini pia nitoe nia kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa nia ya kumtambulisha mke wangu, lakini pia tulipata tunda la ndoa ambaye ni mtoto. Nikapenda pia nisimbatizie Dar es Salaam, nije niweke baraka nyumbani nilikozaliwa mimi, na yeye abatiziwe nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimkaribishe mke wangu azungumze japo kwa uchache. Karibu mke wangu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nawapenda. Amina. Sina kingine cha kusema.
Tunawashukuru kwa maelezo yenu. Sasa mkakae viti, alafu tunaweza kuendelea. Kwa hiyo katika mazungumzo yao yote nadhani mmesikia neno kubwa ni shukurani. Kama neno kubwa ni shukurani, maana yake ndiyo maana wametukusanya hapa leo hii. Cha kwanza kumshukuru Mungu, na cha pili wanashukuru kwa sakramenti ya ndoa walioipata mwaka 2016 kama mlivyosikia mwezi wa 11 tarehe zile. Na hivi kama ni wale wapendwao wateule wa Mungu kwa maana ya ubatizo walioupata, wanaitiwa kwa ajili ya utakatifu, wanapaswa kujivika upendo iwe kama vazi lao la maana. Na wakijivika upendo, maana yake watapaswa kuwa na maisha yale ambayo Kristo anataka kila muumini aliyebatizwa awe nayo: moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, wakichukuliana na kusameheana. Ndiyo maana ndani ya somo hili linasema kwamba mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake Kama Bwana alivyo tusamehe sisi, tukumbuke kwamba tumekombolewa kwa damu yake azizi pale msalabani, na hivi ni kwa sababu ya msamaha. Msamaha hukuza upendo zaidi. Ndiyo maana ndani ya waraka huu amesema upendo ndio ukamilifu. Upendo huo kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo tunafanya kwa ajili ya Bwana, maana yake ndani ya mioyo yetu tumejawa na shukurani. Shukurani ambazo zinatufanya kuendelea kuambatana na Bwana, tukibaki tumeng'ang'ania mafundisho yake, injili yake ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametaka kila mmoja kwa kuifahamu imsaidie kumuongoza kufika mbinguni. Ndio maana kuna sababu ya kufundishana, kuna sababu ya kuonyana, kuna sababu ya kubaki na Bwana kwa njia ya sala na matendo mema. Wakati wote tukimtafakari bila kipimo na kuguswa na huruma na upendeleo kwetu sisi kila mmoja. Maisha walioyachukua hawa ndugu zetu Boaz Anthony na Evelyne Paul si maisha marahisi, ni maisha yenye wajibu. Ndio maana siku ile ya ndoa yao waliahidiana na kupokea wewe uwe mume au mke wangu, naahidi kuwa mwaminifu kwako wewe katika taabu na raha, magonjwa na afya, kusudi nikuheshimu siku zote za maisha yangu. Walikuwa wanaahidiana maneno yanayoonyesha wanafunga ndoa, lakini mwisho wakaaminishwa na neno moja linalowafungamanisha ambaye ni Mungu mwenyewe. Alikaza hayo maarifa ya upendo kwamba aliloliunganisha Mungu mwanadamu asilitenganishe. Papa Francis alisema hakuna familia isiyo na mapungufu, hilo ni la kujua. Lakini alisema pia hatuna wazazi wasio na mapungufu, na akasema tena kadhalika watoto wetu nao si wakamilifu. Lakini baada ya kuyaeleza hayo, akaonyesha wazi kwamba ni nini kinachokuwepo kati ya wanandoa na wanafamilia. Mara kadhaa yanatokea manunguniko, na yeye akasema tunayo manunguniko au malalamiko, kila mmoja dhidi ya mwenzake. Na kuishia kusema hayo, akasema tumevunjana moyo na kukatishana tamaa. Kwa hiyo kutaka kuendelea kwa maelezo yake akasema hakuna ndoa iliyokamilika wala familia iliyoboreka bila ya kuwa na mazoea au utamaduni wa kusameheana. Tumsifu Yesu Kristo. Jukwaa la msamaha na si la uovu, kwamba msamaha huleta furaha pale uchungu ulipoleta maumivu, huleta uponyaji pale ambapo maumivu yalisababisha ugonjwa. Ni ujumbe mzito Baba Mtakatifu alipenda wanafamilia wote waujue. Ukiona ndoa ambayo inasambaratika ghafla ghafla na pakaliki, ujue hawa hawakulitambua hili neno msamaha. Baada ya haya ambayo Tumeyasikia kadiri ya neno la Mungu na mahubiri machache. Ningependa kualika hao waliofunga ndoa mwaka 2016, Boaz na Evelyne, wajongee tena hapa mbele. Siku hii ya kukumbuka, ya kumbukumbu ya siku ile mlipoungana kwa kifungo cha daima kwa ajili ya sakramenti takatifu ya ndoa, mnataka kurudia mbele ya Mungu ahadi zenu mlizofanya hapo zamani, na kusudi ahadi hizo zitiliwe muhuri na neema ya Mungu. Mwelekeze sala zenu kwa Bwana.
Ndio.
Sasa ushike maneno haya, wewe utaanza kusema, alafu baadaye atasema mke, alafu baadaye mtasema wawili. Sasa haya utayafuata. Unaweza kuyasoma kwa sauti. Ndio. Yaseme.
Utukuzwe e Bwana, ambaye kwa wema wako nilimpokea awe Evelyne awe mke wangu.
Utukuzwe e Bwana, ambaye kwa wema wako nilimpokea Boaz awe mume wangu.
Wote wawili sasa.
Utukuzwe e Bwana, kwa sababu umetusaidia katika furaha zetu na katika uchungu wetu. Tunakuomba utusaidie tuendelee kutunza uaminifu katika upendo wetu, kusudi tuwe mashahidi uaminifu wa agano lililofanyika na wanadamu.
Bwana na awalinde nyinyi siku zote za maisha yenu, awe kitulizo chenu katika shida, msaada wenu katika furaha, na aineemeshe nyumba yenu kwa baraka zake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mikono yenu kwa E Bwana, ukuze na kubariki upendo wa watu wako, kusudi hawa ambao walivishana pete hizi kama alama ya uaminifu kati yao wafaidi daima neema ya sakramenti ya ndoa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi baada ya hayo tunawaalika sasa kwa ajili ya ubatizo wa mtoto na watoto wale wengine. Mjongee mbele. Ndugu zangu, tumwombe Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto wao uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Baba mwema, umefanya uzima mpya wa watoto wako utirike kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Tuitikie utukuzwe, e Mungu. Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu. Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambaye unamshusha mioyoni mwetu ili amani yako itufurahishe. Unawateua watu waliobatizwa wakatangazwe kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote. Basi upende kuyabariki sasa maji haya watakayobatizwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tusimame pamoja na wazazi na wasimamizi. Watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi nyinyi jitahidini kuwalea katika imani Kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi wapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu nyinyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka watoto wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Tataja jina sasa. Mtaje majina bila kuchanganya. Huyu ni nani? Umeshasema Tunawapaka mafuta ya Krisma utosini. Mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. E Bwana Yesu, uliwafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Tunaweka nyinyi mkononi mwa Baba Mwenyezi, mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema yalinde maisha yenu, ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni. Tuitikie amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwashangilie. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotupatia. Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Yesu Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Pia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina.
tunakusifu na kukutukuza e Mungu muumba wa vyote, uliyeumba mume na mke hapo mwanzo waweze kuunda jamii ya umoja wa maisha. Tunakushukuru pia kwa sababu umependa kuwabariki katika umoja wa familia watu wako Boazi na Evelyne, kusudi wadhihirishe umoja uliopo kati ya Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo watazame leo hii kwa huruma, ufanye upya kwa milele agano lao la ndoa hawa ambao umewalinda katika umoja, katika furaha na kazi zao. Ukaze upendo wao, imarisha kifungo cha amani, kusudi pamoja na zawadi hii ya mtoto wao na wale wataokuja baadaye wanaowazunguka wafurahie daima baraka zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Piga wahusika wako, unanielewa? Wewe ni hao watu, sio kila mtu tu, umenielewa? Wewe unapiga mpaka na katekista na nani.
Tuombe. Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, tuletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi na zaidi, tuzidi kupata fadhili zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Baba Mwenyezi awajalie furaha yake. Mwana wa pekee wa Mungu awasaidie kwa huruma katika furaha na uchungu wenu. Mungu Roho Mtakatifu aijaze daima mioyo yenu kwa upendo wake. Nanyi nyote mlio hapa wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Wow. Oh. Ni shangwe na vigelegele. Barikiwe.
Baraka hizo. Okay. Jamani, naomba wanakaa basi msimame wakati maharusi wetu wanaingia ukumbini. Sana. Jamani, shangwe endelemo na vifijo na vigelegele. Niombe watu wote tusimame kwa ajili ya kuwalaki maharusi wetu. Naomba asikae nafasi hiyo. Ala, naomba mpe maelekezo sehemu ya kukaa. Jamani, makofi na vigelegele. Haya, safi sana maharusi wetu. Aha. Vigelegele. Jamani, watu mbona mnashangaa? Lipa hailipi. Mambo yako vyovyo. Ehe, safi sana. Niombe sasa, wakati sija waruhusu kukaa kwenye nafasi zao, niombe nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe ili aweze kuingia ukumbini kwa ajili ya kutufungulia, na wakati huo katekista atakuwa amejiandaa. Okay. Ehe, safi. Jamani, makofi na vigelegele kwa mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Imani shimwe. Basi mimi naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kusimama mbele yenu hapa kwa ajili ya kuifungua sherehe hii. Na baada ya kusema hayo, basi naomba nimuinue kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Katekista kiongozi uje hapa mbele kwa ajili ya kutufungulia sherehe yetu. Asante.
Asante mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa ajili ya ufunguzi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi watukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. Amina. Mwenyezi Mungu, tunazidi kukushukuru kwa kuwa umetujalia siku hii kuona tukio hili ikiwa ni la kwanza kwa kijiji chetu cha Kwaga. Kumbe Baba, tunachoomba, tunaomba uwabariki hawa Boaz na Evelyne na Paulo ambao uliwaunganisha kuwa kitu kimoja. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Jamani, sherehe oye! Sherehe safi! Basi akina mama vigelegele basi. Niombe sasa kwa wakati huu nichukue fursa hii na heshima hii nimwinue Mr. and Mrs. Boaz Anthony Manyanda, simame kwa ajili ya zoezi la utambulisho. Karibu sana jamani, makofi na vigelegele.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Alaykum salam.
Awali ya yote naomba nimuinue baba yangu mzazi popote alipo, Bwana Anthony Gwanko, asimame awapungie mkono. Lakini pia hayuko peke yake, yuko na mzachema, mama yangu kipenzi, naomba ulipo wapungie majirani mkono.
Pamoja na hayo lakini pia na wao wana wazazi wao ambao leo wananichukia kwa tukio nililolifanya, lakini mimi bado nawapenda. Bibi zangu popote mlipo, naomba msimame. Akianza bibi yangu mzaa baba, naomba usimame juu na wapungie mikono. Basi baada ya utambulisho huo, naomba nimuinue dada yangu kipenzi ambaye yuko pamoja na mimi. Najua kuna watu wanajiuliza kwa nini umtambulishi mke wako. Mimi naanza na wazazi, halafu mke wangu ndo anayejua nalala vipi, kwa hiyo anakuwa wa mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Pamoja na hayo, naomba wadogo zangu wote popote pale walipo wanyoshe mikono juu. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana. Lakini pia wapo shangazi zangu, wadogo zake na baba, ndugu zake kabisa, popote walipo kwa ujumla wao ni wengi sana. Naomba wasimame juu, wapungie mikono majirani na ndugu na jamaa. Shangazi zangu hao. Amen. Lakini pia naomba ni utambue uwepo wa mama zangu wadogo popote walipo, naomba msimame juu mwapungie mikono uwepo wa binamu zangu. Japo wanaona nimeoa, basi wanajua nimewaletea karibu. Tafadhali naomba msimame juu. Amina. Binamu zangu nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana. Sasa naomba nimalizie, japo ni tukio ambalo kidogo ni la furaha sana. Naomba ni mtambulishe kwenu rasmi mke wangu kipenzi ambaye anaitwa Evelyne Paul, japo na yeye awasalimie. Naomba nitoe sababu kwa nini sikuanza kumtambulisha mwanzoni kabisa. Mke wangu huyu ni yatima, hana baba, hana mama, japo ndugu zake anao. Kwa hiyo kwa heshima na kwa kutambua uwepo wa roho zinazoishi, naamini wazazi wake wanaona sherehe yake, wanaiona japo kwa moyo. Sawa. Kwa hiyo naomba japo kwa dakika moja tuungane na mke wangu kwa ajili ya kukumbuka wazazi wake. Naombeni japo kwenu, ndiye huyu hapa, naomba apungie mkono.
Tambulisho kwa dakika moja.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Nawapenda sana. Ningependa na yeye asimame mbele kwa ajili ya kutambulisha uwepo wa ndugu zake, lakini haikuwezekana kwa sababu wengine wako mbali. Angefurahi na yeye angemuona mama yake na baba yake wakijumuika nasi, lakini imeshindikana. Nawapenda sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nawapenda. Nawapenda sana. Napenda nimtambulishe, huyu ni mume wangu. Huyu ndiye mume wangu, ndio kila kitu kwangu. Pia napenda kumtambulisha mwanangu.
Tusingekuwa tulivyo bila mkono wa Mungu aliyetufikisha hapa,
Nawapenda sana Kila kitu kwangu. Hii ndio familia yangu. Napenda pia baba na mama, wazazi wa mume wangu, na mimi ndio wazazi wangu. Asanteni.
Nipende kuwashukuru, lakini pia ni jambo jema kuwapa taarifa za mke wangu kwa sababu amekuwa ni ndugu sasa kuanzia nilipomuoa mpaka sasa hivi. Naomba nimalizie kwa kuwatambulisha wanafunzi wangu wote, wenzangu wote tuliosoma wote mwaka 2000, kuanzia mwaka 2001 hadi 2007. Naomba kwa umoja wenu, najua mpo, msimame juu tena ikiwezekana mshangilie. Nawapenda sana, simameni juu. Simameni juu wanafunzi wangu wote ambao tumesoma nao. Kadi zote mnazo. Nawapenda sana, nawapenda sana. Nawapenda sana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Nina furaha sana kwa sababu leo ni siku ya pekee ambayo tumeweza kuja kusherekea sherehe hii ya Bwana Boaz. Siko peke yangu, yani hapa hapitwi mtu yani. Namtambulisha mke wangu Imakulata Jonathan ambaye ni huyo hapo.
Naomba niwashukuru sana kwa kusikiliza utambulisho huu. Basi naomba nirudishe maiki kwa MC.
Okay, niombe basi kwa wakati huu nichukue heshima na furaha niwaketishe kwenye viti vyenu, basi mnaweza mkakaa. Jamani, makofi na vigelegele wakati wanakaa kwenye nafasi zao. Jamani, sherehe inapendeza haipendezi? Inalipa hailipi? Okay, baada ya kuwa tumemaliza sasa zoezi la utambulisho, ni makofi na vigelegele kwa waimbaji. Niombe kwa wakati huu tuingie kwenye kiini cha sherehe yetu. Niombe sasa kwa heshima na taazima hii nikukaribishe Mr. Boaz Anthony Manyanda usimame kwa ajili ya kututambulisha kiini cha sherehe hii. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Naomba nitoe kiini ama maana halisi ya sisi kuwepo mahali hapa. Mwaka 2016 tarehe 21 mwezi wa 11 ndipo mimi na mke wangu Evelyne tulipofunga ndoa takatifu. Kipindi hicho nilikuwa niko Dar es Salaam, lakini niliamua kuwasafirisha baba na mama, si kwa kusema kwamba wenyewe labda wanawazidi ndugu jamaa na marafiki wote ambao ni wa hapa kijijini kwetu, ila nilifanya vile kwa ajili ya kuwawakilisha. Lakini nikawaahidi kwamba niliwaahidi ifikapo mwezi wa 6 mwaka 2017 nitaleta sherehe upya nyumbani nilipozaliwa kwa kuitika wito wa babangu kwa ajili ya nyinyi sasa kumwezesha na kutuwezesha kama familia kuweza kuonekana kama hivi mlivyo wengi, kwa kujitoa, kwa kuacha shughuli zenu kwa ajili ya kujumuika na sisi katika utambulisho wa mke wangu ambao umeambatana na ubatizo wa mtoto. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa umoja wenu, nawashukuru sana kwa upendo wenu. Kubwa zaidi, Naomba niwashukuru sana kwa maombi yenu. Bila maombi sisi sio kitu. Nawapenda sana.
Studio. Niombe sasa, baada ya kuwa tumeelewa kiini chenyewe kilichotukusanya hapa, nichukue fursa hii pia na heshima hii nimkaribishe baba yake na Mr. Boaz, mzee wetu Anthony Manyanda, asimame basi kwa ajili ya masaa.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Akadoli doli, kidoli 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 doli. Asanteni sana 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 sana. Asanteni sana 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 sana. Ndugu zangu, watu wa Kwaga, watu wa Ngage, watu wa Kabagwe, kwa kweli nawashukuru sana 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 kwa mshikamano huu wa upendo. Mmefanya jambo zuri sana, mmeniinua vizuri, nimeonekana katika hali nzuri sana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Sina mengi ya kuwazungumzia, mbali ni kuwafurahia kabisa ndani ya upendo usitoke jamani, jamani. Na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Haya, asante. Tunamkaribisha mama
Tumsifu Yesu Kristo. Tuwasifu milele. Kwa wale wanaonijua na wasionijua, kwa siku hii ya leo imekuwa furaha kubwa kuwashukuru kwa nyinyi mliopenda kuja hapa. Vile vile na furaha kwa kuwaona watoto hawa, na ni tunda lililo njema katika maisha ya wanadamu. Kama mnavyojua na kuelewa, sifa na utukufu ni kwa Mungu Baba. Jina lake Baba litukuzwe milele. Tuzidi kumhimidia Baba aliye mkubwa katika yote. Shukrani zangu za dhati nazitoa katika ushindi wa nuru ya Mungu aliyonitendea, na mpaka sasa nitaendelea kumtukuza Baba yangu aliye mshindi katika yote. Tumsifu Yesu Kristo.
kutoka kwa wazazi. Niombe pia nichukue nafasi hii nimkaribishe katekista kwa ajili ya kutuongoza kwa neno. Jamani, makofi na vigelegele kwa mwalimu wetu katekista, karibu sana.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Uamuzi uliofanya kuja kumtambulisha au kututambulisha, tumefurahi. Kumbe kinachotakiwa sasa ni kuishi kadiri ya maisha ya ndoa, kuishi kadiri ya uelewano, kusikilizana, kujuliana hali, kusalimiana kwa kawaida. Kumbe mimi nayo tusema ni kwamba kumbukeni upendo uwe ndio kiini kwenu, mpendane siku zote za maisha yenu. Mnapokoseana mkumbuke kusameheana kama tulivyosikia kwenye mahubiri mbalimbali. Kama hujamsamehe mwenzako, basi ina maana ndoa hiyo itakuwa ni ndoano. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Boazi, uendelee kumpenda mke wako, umheshimu, usimkatishe tamaa. Vile vile na Evelyne, uendelee kumpenda mke wako, mume wako, umtii kama hivyo wanakuwa wanakuonyesha kwamba mwanamke mwenye busara hujinyenyekeza kwa mumewe. Kumbe wewe unajinyenyekeza. Kujinyenyekeza sio kupiga magoti wala kuchuchumaa, isipokuwa kujinyenyekeza ni kusikiliza yale mume anayokuambia.
Niombe sasa kwa wakati huu ni walete vijana kwa ajili ya burudani.
Kuna vijana wana wimbo maalum, na baada ya hao tamuingiza pia Mr. and Mrs. Boaz Anthony Manyanda, na pia wana wimbo.
Usione nalinga linga nimeinuliwa, linga nimekosa mimi, linga ninapenda mimi, linga usione nalinga linga linga nimeinuliwa, linga nimekosa mimi, linga ninapenda mimi, linga usione nalinga. Si kwa nguvu zangu mimi wala akili zangu mimi kuwa hapa leo, kwa neema zake Baba, si kwa uwezo wangu mimi au busara zangu mimi kuwa hapa leo, ni uwezo wake. Kuna utoto, kuna ujana, kuna uzee, kama si mapenzi yake, kuna kwenye piga za mihangaiko yangu mimi nimekutana na mitihani, sikuamini. Nitaimba leo wema wako, nitaimba leo, nitaimba leo uzuri wako, nitaimba leo, nitaimba leo upendo wako, nitaimba leo, nitaimba leo jina lako Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova Nisi, Jehova Mungu. Baba we, maisha yangu yako mikononi mwako we, unitetee mbele za maadui niokoe Baba we, kama Danieli kwenye makango ya simba, nami usinitupe. Sifa zako nitaimba leo, nitaimba leo, wema wako nitaimba leo, nitaimba leo, uzuri wako nitaimba leo, nitaimba leo, upendo wako nitaimba leo, nitaimba leo. Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova Nisi, sifa zako nitaimba leo, nitaimba leo, wema wako nitaimba leo, nitaimba leo, uzuri wako nitaimba leo, nitaimba leo, wema wako nitaimba leo, nitaimba leo.
Yeah, makofi na vigelegele jamani. Yeah, okay. Yeah, sauti yako bila miguu. Tukuze kumpongeza. Anamwimbia Mungu nyimbo kwa nyimbo. Sifa zako nitaimba. Asante, asante sasa kwa wakati huu. Wazazi sasa msimame, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Kwa ajili ya kuungana na familia hii kwa tukio la kuleta zawadi.
Mzee Anthony, niombe sasa maharusi msimame sasa. Aha. Vigelegele! Haya, niombe zawadi ziletwe sasa, zawadi. Tunaingia kwenye zoezi la zawadi, zoezi. Haya, niombe zawadi zije, niombe zawadi zije. Sijapata taarifa za vikundi, sijapata taarifa za vikundi. Niombe. Haya, taarifa ya kikundi nilichokipata ni Jumuiya ya Maria. Jamani, niliye mwazima peni, naomba niletee niandike hapo umakini. Nisaidie. Niliye mwazima kalamu naiomba. Jamani, niliye mwazima peni aniletee.
Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu.
Vigelegele!
Sura ya 19
Naombeni mvue nguo.
Wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu. Mungu wa watoto wetu
Haya, kuna kwaya ya Mtakatifu,
aliyetufia msalaba,
kuna kwaya ya Mtakatifu Josefina Bakhita, wakajiandae kwa ajili ya kuleta zawadi. Hayo ndio makundi tuliyoyapata. Haya, kikundi kingine ni kikundi cha wana maombi. Kanjia kutokea hapa, kuna wadogo zake, kuna mabinamu zake. Kanjia. Haya, zawadi zinaendelea, zawadi zinaendelea, zawadi zinaendelea.
Nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua.
Haya, wana maombi ndio hao wanaingia sasa.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu, maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu, maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu, maua haya ni sakramenti kwa ajili ya Yesu, maua haya mazuri, maua haya
Jamani, kanjia kwa kutokea ni hapa kuliposimama mimi. Haya, hiyo ndio timu ya wana maombi. Shughuli ni kubwa mno. Safi sana. Jumuiya ya Mtakatifu Maria,
njooni watu
kwaya ya Mtakatifu Josefina Bakhita.
njooni na watoto wetu, tumpambe, tumpambe Yesu, kwa sifa za mioyo yetu, tumpambe Yesu, njooni watu wa Mungu, tumpambe Yesu, leteni vitambaa vyenu, tumpambe Yesu, aliyebeba mizigo yetu, tumpambe Yesu.
Vizuri kwa kurekodi.
Mahali hapa nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya
Sio dhambi. Ila mtaandae mapema tu. Eti mtatuandaa mapema wimbo. Lazima ndio hiyo ndio Yesu. After that we invite classmate ndio hivyo. Yaani unajua kusoma ni vizuri zaidi.
Nimekupata.
Safi sana. Namwona mwalimu Mbiga. Ndio hivyo, magalaza waovu ndio hivyo hivyo. Yaani bibi anatamani, anasema basi ile ndio karibu kuolewa. Yaani anacheza chani na balinga. Yeah. Ni safi sana.
Maua haya ni baraka kwa ajili ya Yesu.
Yaani amesema hataki kutumia pombe, umeona?
Maua haya ni baraka kwa ajili ya Yesu.
Jamani, zawadi hazijafika mwisho.
Maua haya ni
Hao ndio wana classmate waliosoma darasa moja na Boazi. Big up sana tuende. Jamani, hatujafunga zawadi bado, zawadi zinaendelea jamani. Tafadhali jamani, zawadi zinaendelea. Abangu wamitola kidogo ni tunaendelea. Nani wanataka kushiriki
Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu.
Mimi niwashukuru binafsi kwa dhamana hii niliyokuwa nimepewa. Mwanzoni nilijitambulisha kwamba kwa majina ninaitwa Isaac umwana wa Aroni umuzukuru wa James Ikimwira Chagwahila. Hayo ndo majina yangu. Niwashukuru wote mlioongozana nami katika sherehe hii ya Mr. and Mrs. Boaz Anthony Manyanda, na kwa wakati nasema kwamba sherehe ndio imefika mwisho.
E Mungu, tunahitaji Kristo mfalme wa haki zote. Kwa yeyote aliyegusa vitu, pesa na kila kitu kwa ajili ya kuungana na familia hii ya Mr. and Mrs. Boaz kwa ajili ya kuwaunga mkono. E Mungu, nawaomba
Uwabariki wote waliofanya hivyo. Tazama, ni wakati huu ninapokwenda kuiahirisha sherehe hii. Siahirishi baraka zako, bali baraka zako ziondoke na kila mmoja wetu. Nikiomba na kuamini kwa haya machache, mengi yapate kibali mbele machoni pako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Elisha Shaddai.
Jesus,
Oh yeah,
my God,
Adonai, only you Jesus.
Jesus,
Niwe unanitosha mimi, niwe